Nimekuheshimu sana mpaka nimefika hapa. Ni vile tu kwa sababu nimejua moja kwa moja kuna kitu utafika mbali.
Da, we mwanamke, uishiwagi maneno. Anyway, first of all,
Ushaanza na Kiingereza chako. Yaani nyinyi watoto wa kishua mkisifiwa kidogo tu vichwa hivyo.
basi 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 mama, basi basi, usifike mbali, nimekuelewa. Kwa kweli nikushukuru sana kwa nafasi ambayo umenipa, yaani kwa wewe kufika mahali hapa. Nimekuita na umefika kwa wakati ili tu kunisikiliza nini nilichokuitia.
Okay, tell me.
Kumbe na wewe Kiingereza kimo.
Sio sana, inategemea na nani nimekaa naye.
Oh, sidhani kama nina jipya sana, ni lile lile tu la kila siku.
Mapenzi.
Oh yeah, nothing else.
Sawa, lakini da, sikuwa tayari kuingia kwenye mahusiano kwa sasa. Lakini ikitokea umenishawishi, naweza ingia.
Oh, serious, yani kwamba nikikushawishi unaweza ukaingia? Okay. Unaweza ukaniambia ni kitu gani ambacho naweza nikakifanya labda nikapata njia ya kukunasa, yani inamaanisha ukaingia kwenye kamfumo. Yeah.
Ni simple tu. Yaani mimi ukinipigiaga stori za pesa, oh, lazima nikuzingatie.
Ah, stori za pesa. Ah, pesa ni kutoe tu shaka mama, ni kutoe shaka kabisa, kwa sababu unapoongelea stori za pesa, hapa ndio mahali pake. Huwa napendelea sana kutumia pesa bila kujali, yaani inamaanisha kwamba napenda sana mwanamke anayenipenda nimhudumie kwa wakati, yaani natoa service pale tu anapohitaji swala lake kwa wakati. Na kitu kingine usichokifahamu, yaani inamaanisha mpaka familia yako inapohitaji mahitaji fulani hivi muhimu, siwezi kuacha iteseke, na kwa sababu wewe upo mwanamke wa maisha yangu, nitahudumia, yani nategemeza familia kupitia wewe kwa sababu tu nakupenda. Na ndo maana hata marafiki zangu huwa wananionaga kama napotea hivi, lakini kiukweli nahisi niko sahihi, sababu huwa napendelea sana kuhonga, napenda sana kuhonga.
Basi baby, inatosha. Yaani tu niwe muwazi, huwe ndo mwanaume wa ndoto zangu. Ni mwanaume ambaye huwa namfikiria kabla na baada ya kulala. Hata mimi nilikuwa nakupenda, ni vile tu niliogopa kukwambia ungenifikiria vibaya.
No, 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 unakosea. Usiseme hivyo siku nyingine. Neno lako limeniumiza sana mama. Nikuahidi tu kitu kimoja. For sure, nitaendelea kukupa stori hizi za pesa kila itwapo leo. Namaanisha jua linapokucha nitakuwa nakupa stori hizi na hata linapozama. Yaani ni stori ambazo huwa napendelea kuzisikia pale kijiweni kwetu. Kuna mwenetu mmoja huwa anapendelea kutupa mifano. Ni stori anazofanya kwa manzi yake. Naam. Yeah.
Kwa hiyo hii story kuhusu wewe.
Yeah, ni story ya mwanangu mmoja hivi anaitwa Daudi.
Okay, tell me about you.
Yani kiukweli, about me ni for sure Esther, napenda kuwa mtu fulani hivi tajiri, mwenye majumba, pesa, magari. Yani inamaanisha hata kumhudumia mwanamke ninayempenda kama wewe Esther kwa wakati, lakini da, kwa sasa bado najitafuta Esther, najitafuta. Natamani nikizipata fedha hizo nikuhudumie ipasavyo, na pia nitegemeze na familia yako kupitia mimi Esther. Yani for sure Esther, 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 Esther.